Mkataba wa jumuiya, nchi za Burundi na Rwanda zilifanyiwa uhakiki kuthibitisha kama zinakidhi vigezo vya kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mujibu wa mkataba wa jumuiya, na nchi hizo zikafuzu. Hivyo wakuu wa nchi wanachama, yani Kenya, Tanzania na Uganda, waliridhia na kuruhusu nchi hizo kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki mnamo 2007. B. Mheshimiwa Spika, katika dunia ya sasa ya utandawazi, mtangamano wa kikanda ni sera sahihi kwa nchi husika ili kujenga uchumi endelevu. Aidha, nchi za Afrika Mashariki zina historia ndefu ya mtangamano tangu enzi za wakoloni, na wakati wote Tanzania imekuwa ni sehemu muhimu ya mtangamano. Changamoto chache za mpito zinazojitokeza ndani ya jumuiya hivi sasa hazijafikia kiwango cha kuilazimisha nchi yetu kujitoa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, kinachohitajika ni kwa nchi wanachama kuzishughulikia changamoto hizo kwa uwazi na weledi ili kuimarisha mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao wananchi wake wananufaika nao kwa kiasi kikubwa. Kwa idhini yako Mheshimiwa Spika, nadhani sasa nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Rukia Ahmed.
Asante.
La kwanza, ni kweli kabisa inakera kuona wabia wetu katika jumuiya kama vile wanatuzunguka, lakini nakuombeni waheshimiwa wabunge tufuate ushauri wa rais wetu mstaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Katika mazingira yanayofanana hivi, Rais Mwinyi aliasa kwamba muongo muongoze. Unaona, maana yake ni hivi, kama wenzetu hao wana hila, haitachukua muda, tutazibaini tu. Jana wamekutana tena, jana kule Kigali, lakini kwa kuwa sisi tayari tumekwisha mhoji mwenyekiti wetu wa baraza la mawaziri na baada ya wiki mbili tuna kikao, basi tusubiri hicho utakachoambiwa. Kama utaendelea uongo wa kitoto, serikali hii ni makini, tutakuja bungeni na tutaweka mapendekezo ambayo yatakuwa yanakabiliana na hali ya kuchezewa chezewa. Hatuwezi kukubali. La pili, la talaka. Kwanza mimi silikubali hili, tusifanye kwamba Tanzania ndio imeolewa, kwa sababu Tanzania ni 52% ya eneo zima la Afrika Mashariki, ilobaki ndio 48. Kwa hiyo nadhani sisi labda ndio unaweza kusema ndio waoaji. Sasa hiyo talaka hiyo, sisi hatusubiri talaka. Nadhani walikosea kumnukuu waziri mwenzangu Mheshimiwa Membe. Kama ni talaka tutaitoa sie. Asante sana.
Tunaendelea.